Lakini kuna waliyun khas, kuna walii maalum, na mawalii wa Mungu wako wa design nne. Kuna walii na yeye mwenyewe anajijua, ana waliyun min awliya Allah, yeye mwenyewe ni walii na anajitambua na jamii inamjua huyu walii wa Mungu. Kuna mwingine ni waliyullah, watu hawamjui, lakini yeye anajijua, mimi ni walii wa Allah. Nisikilize kwa makini sana. Nikisema walii ni daraja nyingine. Ukiwa walii Sheikh Juma, usipate tabu sana, jicho lako jicho la Mungu, tafsiri hivyo hivyo. Kuntu sam'ahu alladhi yubsiru bihi, mkono wako ni mkono wa Mungu, mdomo wako ni mdomo wa Mungu. Ukimfokea mtu, we huyo amefokewa na Mungu na lazima aishi. Hizi ni martaba, hivi ni vyeo, lazima ukijue hiki cheo kama unacho, na kama hukijui utaanza kukitumia vibaya na utaleta matatizo mengi sana katika jamii. Lakini yuko mtu mwingine ni wali, kundi la tatu, watu wanamjua kwamba yeye ni wali, lakini yeye mwenyewe hajijui. At least tutajua kucheza naye, si tunamjua ni wali, lakini yeye mwenyewe hajijui, anajiona wa kawaida. Lakini mbaya zaidi ni wali wa Mungu, lakini yeye mwenyewe hajijui kama mimi ni wali. Sasa huyu analeta matatizo mengi sana. Hizi amali hizi ukizitenda kwa fujo, kuna vitu vinaongezeka, na roho yako ikiwa safi, ukiwa na qalbu naqi, moyo msafi uliojaa nuru, unatembea daraja za kimalaika. Ukiongea neno, wallahi linaenda mizaji za Qur'an au linakuwa Qur'ani hasa, japokuwa wewe mwenyewe ni darwesh. Hivi ndio ilivyo, binadamu anafika mbali, anamovertake mpaka malaika. Si ndio Umar radhiallahu ta'ala anhu. Umar ilikuwa moyo wake ulivyokuwa msafi, akawa na hirs. Masahaba zile sifa za wote, kuna sifa khasun na am. Zile sifa am kila mmoja anazo, Wanasali, wanafunga, lakini kuna ile sifa khas, hii ni hususi ya mtu. Sayyidina Uthman radhiallahu ta'ala anhu alikuwa mwingi wa haya na mwepesi wa kusoma Qur'ani, hakuna zaidi yake. Hii ni khas. Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq alikuwa na imani kubwa, hii kwake ni khas, hakuna anayemzidi. Amir al-Mu'minin Umar radhiallahu ta'ala anhu anaitwa Al-Faruq, alikuwa na hirs, alikuwa na pupa kuendea kheri, na haki na batili anaziweka mbali dakika hiyo hiyo. Hii ni sifa yake. Hii sifa ilimpeleka mbali mpaka kila anachokisema kinasapotiwa na Qur'an. Siku hizo pale Makka pale kuna makamu Ibrahim, akaambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, huyu mzee Ibrahim aliomba dua hapa, Rabbi ja'al hadha baladan amina, akaomba hiyo. Kisha akasema rabbana wab'ath fihim rasulan minhum. Hii minhum, Mwenyezi Mungu peleka mjumbe minhum, kutokamana na wao wenyewe, kwa sababu mitume wote dunia nzima ni familia moja, bi abi wa um, hadith wala haraj. Hakuna mtume wa Kigamboni, sio wa India, mitume wote familia moja tu, kasoro mtume mmoja ambaye ni Mtume Muhammad. Yeye peke yake ametokea Gharbi Maka huko, na huyu ni maduu, na asingekuja ni dua ya mzee Ibrahim. Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika Wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Sasa kwa sababu ya dua hii akapatikana Mtume. Ile sehemu aliosimama mpaka leo Maka ipo. Amir al-Mu'minin Umar anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikikumbuka historia inanikumbusha mambo mengi. Hii sehemu hii aliosimama huyu mwamba mpaka akaomba dua, kwa nini ya Rasulullah usituamrishe tuswali hii sehemu, isiswaliwe hii sehemu, tuswali hii? Mtume anambia kama ndio bida ndio hizo sasa, nitakuamrisheni vipi jambo mimi mwenyewe hata sijaamriwa? Kwani kulikuchwa siku hiyo? Hakujachwa. Zikashuka aya, wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Wattakhidhu min maqami Ibrahim. Alitia wazo tu Mwenyezi Mungu anasema, na hapo kwa Ibrahim kienda Maka mswali, na watu tukienda lazima pasaliwe pale. Na si hiyo peke yake, sikuwa naenda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alivyoona wake zake nguo zao, akasema ingekuwa ni amri yangu ningetoa oda wakeze Mtume wawe na nguo zao spesheli tofauti na wake zetu. Mtu atavaa shumizi shumizi tu hivi. Nilikuwa nataka iwe hivyo. Ikashuka aya, ya ayuha nabiy qul li azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin. Aya ya hijabu ilishuka kwa mawazo ya mtu ambaye moyo wake umefikia daraja la kimalaika. Na si hiyo, watu zamani walikuwa wanalewa hovyo hovyo. Tena mtu anaenda kusali anakunywa kidogo. Siku moja yuko imamu mmoja akalewa, alafu akaenda kuwasalisha watu salatul fajr rakaa 4. Ndani ya wanaoswali yuko Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Tena aliposali zile rakaa 4, kwa sababu pombe ile imemkolea, akitoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, anawaambia jamani, niongeze au zinatosha? Abdallah akamwambia la zadana Allahu amthalik, Mwenyezi Mungu asitupe maimamu walevi kama wewe. Umar alivyoona mambo haya alisema tu, Allahumma anzil alaina fil khamri bayanan shafi'an, Mwenyezi Mungu lete aya inayokomeleza ulevi, watu wanalewa tu. Ikaja innamal khamru wal maisir wal azlam wa nini wa nini rijzun min amali shaitan fajtanibuhu. Hapo ulevi ukakomeleza. Kwa hiyo ukiona ulevi umekataza, alifikiria mtu ambaye nafsi yake ni safi. Katika sahafiyu, as-sahafiyu, waandishi, katika watu waliokuwa wakiandika na kuzinukuu aya za Qur'ani, miongoni mwao Umar ibn al-Khattab. Zikaja aya za uumbaji, stage binadamu, alitoka alaqa, akaja mudgha, akaja sijui idhama, sijui nini. Mtume ambaye haya andikeni, Mwenyezi Mungu ndo anasema hivi. Kisha huku anaandika na kalamu yake Umar, mwisho anasema ya Rasulullah, mwisho anasema ya Rasulullah, ikiwa uumbaji wa Mwenyezi Mungu uko hivi, wallahi na mimi nasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mtume sema unasemaje wewe? Anasema tu namsifia Mungu, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Mtume anasema basi wewe Umar, hivyo ulivyosema hii aya ninayoisema ndio inamalizikia hivyo hivyo. Haya andikeni. Haya andika hivyo hivyo. Zamani Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu alikuwa na binti yake anaitwa Ummu Kulthum. Umar alipokuwa president wa Waislamu akaambia Ummu Kulthum, zawajni bintaki Ummu Kulthum, Ali niozeshe binti yako Ummu Kulthum. Akasema innaha saghirati ya Amira almu'minin, mtoto wenyewe mdogo, mimi mwenyewe baba mdogo kwako na mtoto wangu mdogo.
Akasema wallahi si mdogo Ali. Akamwambia sawa basi, ndugu yangu Jaafar bin Abi Talib, nilitiania zamani amuoe binti ya watoto wake waoe binti yangu, kwa hiyo nitaka tupeane ndugu kwa ndugu. Alichokisema Umar asema, kila nikikumbuka hadithi ya Mtume, inna likulli nasabin wa hasabin yanqati'u yawma alqiyamati illa nasabin wa hasabin, koo zote na nasabu zote zitakatika siku ya Kiyama isipokuwa na sababu yangu mimi na sababu yangu. Kwa hiyo mimi nataka nimuoe huyu mtoto Ummu Kulthum kwa sababu yeye amezaliwa na Fatima na Fatima binti Rasulillah, ili koo yangu isikatike. Akalainika nafsi yake Ali, akasema saursiluha ilaika, basi baadaye nitamwagiza aje huko, utamtizama, ukiona anakufaa basi takuozesha. Akamwita binti yake Ummu Kulthum, akamwambia ibnati, chukua hii kitenge au ridaa, kitambaa, nenda nacho mpaka kwa Amir al-Mu'minin Umar, muoneshe, fungua hii nguo, ukifika ioneshe. Fa in radita biha, mwambie kama ataipenda basi tutamuozesha, kama ataipenda tumpe nguo, na hii nguo kama hajaipenda basi mwambie akupe habari. Yeye anajua anatumwa nguo, kachukua kitambaa kile kaenda mpaka kule. Alipofika asema inna abi arsalani, hakika babangu mimi amenituma ma'ya hadha thawb fa in radita biha, babangu kanituma nije na hichi kitambaa, kitizame vizuri, kama unakiridhia, kasema naambie nikuachie, na kama hujapenda nguo hii basi. Omari baada ya kumtizama, baada ya kutizama nguo na vizuri, hebu na huku, akaambia, kamwambie babako, laqad radhina biha, mwambie hii nguo tunaitaka, iache hapa, wewe nenda zako. Alipofika kule akamwambia babake, nimempelekea kitambaa kile, lakini nilishangaa Amir al-Mu'minin kana la yanzuru ila thawb innahu yanzuru ilayya, haangalii nguo nilompelekea, naona ananitumbulia macho tu mimi yule mzee. Akaambia huwa zaujuk, tutakuoza muda mchache, huyu ni mumeo. Akamuoa binti huyu, wakaishi sahali. Zamani za kale, kabla hajawa mke wa Amir al-Mu'minin, mke wa president, so ni mtoto wa wakubwa, mtoto wa ahli baiti ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unakuta wakubwa wana mawasiliano, rais wa Tanzania watoto wake, ukuta na rais wa Uganda watoto wake, vitu kama hivyo. Sasa zamani alimtunza mtoto wa mfalme wa Kisra pande za China hizo, alipeleka zawadi. Sasa kipindi hichi alivyoolewa yule naye akaamua kulipa wema, vitu kama aludi, vitu kama hivyo, vitu vya wanawake. Zawadi zile zikaingia Maka, lakini safari hizi ni mkewe Amir al-Mu'minin. Zilivyoingia zile zawadi pale, Umar dakhala fil masjid fa'adhan, akaingia msikitini akaadhini. Falamma nnasu ijtama'u, watu walipokusanyika, akaambia shawiruni, nataka mnipe shura zenu na rai zenu. Vitu vimetoka mbali, nimeambiwa ni zawadi za mke wangu, lakini walotahammal kubeba Waislamu. Sasa je, hivi vitu nimpe mke wangu au niingize Baitul Mali almuslimin? Angalia Waislamu, yani wenzetu mpaka kitu kidogo wanaogopa, yani wanaogopa mali ya umma. Wewe umeme unanunuliwa na Waislamu, sio kuchaji simu na kuja kupiga pasi kabisa, una hata wasiwasi. Hii jarima kubwa. Nakumbuka siku hizo Sayyidina Ali alikuwa akimtembelea Umar, anafanya mahesabu Baitul Mali Muslimi au kwenye ofisi, anauliza nani Tariq, nani anagonga? Ambia Ali. Hapo hapo Umar anamuuliza, we Ali, niambie, umekuja na ishu za Waislamu au umekuja na mambo yako? Akaambia, ya akhi, unaniulizia nje, wacha niingie. Ambia a, Nataka nijue kama umekuja na mambo yako, nizime huu mshumaa, nizime hichi kibatali, kwa sababu mafuta wameweka Waislamu. Sasa kama ni mambo ya mimi na wewe tuongee giza, lakini kama ni ishu ya Kiislamu uendelee kuwaka. Umefahamu kidogo? Naam, uadilifu. Basi baadhi ya watu wakamwambia, sikiliza Omar, huyu si alitoa chake, mpe. Lakini wengine sema we miidamu Waislamu wameingiza jasho lao kuleta, ingizeni Baitul Mali Muslimin, mtakula moto na mkeo. Omar akasimama akasema, hii naingiza Baitul Mali Muslimin, alafu mke wangu mtamlipa kwa njia nyingine. Sasa alivyofanya vile, watu wakazunguka nyuma, wale watu wa Mbeya kumtizama Ummu Kulthum, atakuwa amenuna, atakuwa analia, huyu mume gani? Jazba zimezidi sasa, kitu chako anaingiza kwenye mali za umma, atakuwa mume huyu? Lakini wakamkuta mwenyewe ana furaha kabisa. Kisha akawaambia, mmekuja mbio, fikiri mimi nitakasirika, kitu aamue Omar mimi nikasirike, wakati babu yangu Mtume Muhammad wallahi siku moja ashawahi kusema li anna Allah au anna Allah wadaa alhaqqu ala lisani Umar kana yantiqu biha. Moyo safi. Mwenyezi Mungu ameweka haki katika ulimi wa Umar, anazungumza kwa haki hiyo. Hili alolisema, kama Qur'ani ingekuwa inaendelea angesapotiwa na aya za Qur'ani. Umeona nafsi hii. Kwa hiyo mtu akiwa na nafsi njema, unaweza ukakuta akaongea maneno na yale maneno hata katika nasaha zake yanakuathiri mpaka unasema huyu kana kwamba alikuja kuchungulia mimi na mke wangu tunavyoishi. Hii ni athari ya moyo ukiwa hai, ukiwa una nuru, ukiwa umejiweka mbali na maasi, au ukiwa dhambi huna na unatenda matendo makubwa. Sasa ninachotaka kukisema, kipindi hichi tumeshaingia katika orodha ya mawalii. Tumeingia katika orodha ya mawalii. Hivyo nataka nikanye kitu kimoja tu ambacho kitu hiki hata nami mara nyingine kinanipitia pitia na kinaniathiri kwa kiasi cha hali ya juu kabisa. Nabii Allah Yaqub alayhi wala nabiyina salatu wassalam, siku hizo walimwambia watoto zake, huyu Yusuf mbona unamng'ang'ania, hutuachii naye? Arsilhu ma'ana ghadan yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafidhun, tuachie tuzunguke na mtoto atacheza, tutamlinda. Akasemaje? La yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu an yakulahu dhi'b. Hili neno hili naogopea, kwa sababu alikuwa akimpenda sana huyu mtoto. Anasema walipomwambia tuachie tuondoke naye, hakujibu. Alisimama akatembea mpaka hatua 40, anafikiria niwaambie nini hao watoto. Kisha akarudi akaambia, mtanisikitisha, naogopea mkienda naye mwanangu tahamakia, mnacheza mara kaliwa na mbwa mwitu. Mtu yoyote akiwa anafanya amali, mtu yoyote akiwa katika musimu wa kheri, mtu yoyote akiwa dhambi hivi sasa zimeteketezwa, inatakiwa ajichunge sana kauli. Maneno yake yote yanasikilizwa, anavyotamka yeye ni kana kwamba ametamka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kipindi hichi wake zetu wana tabia ya maneno ya kuwapiza apiza. Mume wangu wallahi, namwapia Mungu litakukuta la kukukuta. Mume wangu nakuapia Mungu atakufunga mikono. Unakuta watu wanafungwa mikono. Haya maneno haya usiapize apize. Hichi si kipindi cha kulaani kabisa, hata kwa maskhara. Watoto hawaapizwi ovyo ovyo. Nyakati za kawaida tu kuna malaika wanachukua maneno yalosemwa na huyajalia kuwa ni dua.
Ni kipindi usitukane, usitukanwe, usiapize, usikubali. So yale maneno yanapatilizwa, na we mwenyewe pia usijiapize. Nikwambieni maneno, mdomo unaumba. Usikubali kipindi hiki ukaingia kwa vibaya katika ndimi za watu, wallahi utapoteza. Iko sababu ya kuwakimbia mahasidi. Kama unawajua kaa nao mbali, ili wasiseme tu. Maanake kipindi hichi ni kipindi kizito, yaani mtu akisema tuone utafika wapi, tuone atafika wapi, ufiki. Yaani maneno sasa hivi ni silaha za hatari, hasa yakiwa ya mja mwema. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema tu, kumbe ukiacha maneno mja mwema, ile fikra yake peke yake ni dua na inatengeneza jambo. Huwezi ukaendeshwa ndani ya gari usiseme, lakini yanatokea mawazo tu kichwani, unasema da, ili pori lilivyokuwa kubwa, tukiishiwa na mafuta hapa hamna sheli, tahamaka gari inaisha mafuta. Hutaki kufikiria hata vitu vibaya. Mimi nilifanya sana zile kazi za da'wa na tabligh, kutamarkuz au markaz ni ung'ang'anizi wa kitu, ni kujitoa kwa ajili ya Allah. Innahum fityatun amanu wazidnahum huda. Ukimtafuta Allah lazima utampata. Sisi tunamtafuta Allah tukiwa tuna matatizo, lakini zile jamaati tabligh wao hawana matatizo, ila wanaenda kumtafuta Allah, wanaenda kulala misikitini. Kwa hiyo wanakuwa na roho nyingine. Sasa mimi kuna kitu kinaitwa pedal jamaat, kuna local jamaat, kuna foreign jamaat. Pedal jamaati maalim ni kundi inaweza ikaenda hapa mpaka Morogoro kwa mguu na mizigo juu. Zile pedal jamaati mimi nishatembea nazo. Ndani yake zile kundi za kutembea kwa mguu ni tamu kuliko zile kundi mkiwa mpo ndani ya kipando. Kwanza ile kutahamulu shadaid fillah, ule uvumilivu wa ile kadhia na shida na ile imani iliyokuwa kubwa kwamba haya yote hamfanyi biashara, ni kumtafuta Mungu watu wapate hidaya. Basi ndani ya kundi mnakuwa watu wa ajabu sana. Kila mnachokiwaza tu lazima kitokee. Mkiwaza kitu tu lazima kitokee. Mtakuta mnatembea, mmoja wenu anasema hapa ingetokea gari hapa. Tahamaka, unakuta gari inasimama mbele yenu. Maustadhi vipi? Basi wenyewe wanalaumiana, wewe umewaza gari, ungewaza watu wapate hidaya, watu wangesilimu. Zamani nilienda Singida, kuna kijiji kinaitwa Unyamikumbi, ni mlima, ni porini, wale fisi kule ni kawaida. Tukawa tumebeba mizigo, tunataka tukasalie huko Ijumaa. Ni sehemu ndefu, lakini mkiwa sabilillah, Mungu anaikunja ardhi. Tukawa tunakwenda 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 mpaka tulipofika kwa kile kijiji kule Singida. Kila siku viazi vitamu mpaka kiungulia, asubuhi viazi, mchana viazi, jioni viazi. Tumeingia kwenye msikiti wa ajabu, watu 15 hawajai, kimsikiti kidogo kweli kweli, nyumba zenyewe za kuhesabika, lakini tunasema hatuachi pahala, lazima tufike. Basi kupitia jambo lile, mtu mmoja akasema, da, hivi viazi hatari, yaani hivi amiri wangu tungepata mchuzi na supu, yani hivi viazi na supu hivi. Mtu mmoja akamwambia, usiseme hivyo, si tunataka Mungu afungue nyoyo za watu, kinyume chake zitafunguliwa supu hapa, mtazikimbia. Tulipokuja kusali Ijumaa, mtu mmoja katoka Dar es Salaam Mnyaturu, kaja kule kasimama kwenye mimbari asema, alhamdulillah, bora baada ya Ijumaa hii tutachinja mbuzi 25. Sisi wenyewe hata 7 hatufiki, kijiji chenyewe nyumba 10 hakuna. Mbuzi 25. Wageni wale na kijijini. Sasa tuna ile tabia ya kwenda kufanya jaula, kwenda kuwalingania watu. Sasa safari hii kila ukienda kufanya dawa ya jaula unaenda na mbuzi umebeba mgongoni. Ukifika kwa ile nyumba unadondoshea, ile ya jana sijamaliza. Ilibidi tuongeze muda kwa ajili ya kula nyama ya mbuzi pale. Angalia nuru ya hali ya juu. Nikwambieni jambo moja, Pale Singida, Tabora, mikoa mingi sana ya Tanzania mimi nimeenda. Wallahi, ilinijia fikra tu, kuna vitoto fulani vya Kiarabu, zile dawa tulivyokuwa tukizifanya wakajua mimi ndo wale wanaitwa Sheikh Sharifu. Basi mtoto mmoja akanipenda we. Unajua nilisemaje? Akasema, hichi kitoto kingekuwa kina dada hiki. Na hapo ndo barobaro sijaoa. Kesho tunaambiwa shekhe unaitwa nyumbani, baba ataka kuozeshe dadangu. Umeona fikra ikiwa safi. Nikasema du. Basi yule amiri wa kuniambia wewe utakuwa ulifikiria jambo hili. Basi ilikuwa tukifikiria tu jambo tunapewa, kwa sababu tulikuwa kipindi safi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuhusia mtu akamwambia, kul biyaminik, kula tumia mkono wa kulia. Yule mtu akawa na dharau, siwezi, usimfundishe. Mtume akamwambia na usiweze. Angalia kauli, na hutoweza. Yani aliposema tu vile Mtume, shuddat yadu, yule mtu mkono wake umepooza pale pale. Sayyidina Yaqub alisema mtoto ataliwa na mbwa mwitu. Kweli jioni walivyokuja akamwambia, si tuliondoka tukawa tunakimbizana, tukawa tunacheza, watarakna Yusufa inda mata'ina, alafu faakalahu dhi'b, akamwambia wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Vile vile ulivyosema ndo yale yale yalotokea. Maapizo ni mabaya sana kipindi hichi. Kipindi hiki mkeo akikwambia hii mimba najuta kuibeba, bora ingetoka, mwambie ishatoka tayari. Haya maneno yanachukuliwa. Mtu akikwambia Mungu asikubariki unakokwenda, mume wangu, tayari sina hata haja ya kwenda kazini, ushaniharibia tayari. Kwa sababu hili jambo la saumu ni zito sana, linabeba mambo mengi sana. Kwa hiyo nasaha zetu za leo fupi nitaka niseme, pamoja tupo ndani ya saumu, baina yetu kuna mawali wasiojijua. Ukimuudhi kidogo anakuapiza, anakutusi, unapatilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, amiliana na kila mtu kwa tabia nzuri, epuka madhara yake, kwa sababu hujui mtu daraja yake kwa Allah. Na Allah anasema man adali waliyan, anayemfanyia uadui wali wangu anatangaza vita na mimi. Kwa hiyo unakuta unamchokoza mtu, kumbe unatangaza vita na Allah, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakiomba Allah hawezi kuwanyima, lazima atawapa. Na tuliona visa vingi sana katika Bani Israili. Saumu ndo hizo. Hivi sasa nataka nikuambieni, siku hizi hakuna sunna kablia wala baadia. Si kwamba hazipo, si sunna tena, kwa sababu anayetekeleza sunna fakaannama adda faridha, anahesabika ametekeleza faradhi, na atakayetekeleza faradhi anatekeleza, anahesabika faradhi 70. Hii dhuhuri ya leo hukusali dhuhuri moja, ni dhuhuri 70. Ramadhani kama tutapata siku 30, hebu piga mahesabu dhuhuri peke yake upate 70 mara 30. Ufikiri ni hesabu ya kuhesabu haraka haraka. Sasa sala tano, kila sala moja unahesabika mara 70 kwa mwezi mmoja. We si mtu wa kawaida. Na shangaa unashindwa kujiombea Mungu. Hichi ndio kipindi cha kupiga midua mizito mizito, zile nia kubwa kubwa. Hichi ndio kipindi chake, na ni kipindi muonye mkeo, waonye watoto wasilaaniane, watu wasitoleane akili. Mimi nilikuwa na safari naenda Singida. Wakati nilipokuwa na safari na kwenda Singida, mmoja kati ya wake zangu wivu ulimshika. Unajua aliniambiaje? Wallahi wewe nenda, sisemi mengi, ndio ushayasema, Mungu atakupa la kukupa. Nikamwambia wivu tu unasema haya. Sasa wewe kama mwanaume unajua unasemaje? Ah, dua la kuku alimpati mwewe. Hey. Basi nilienda na gari ilikuwa VX, nikaingia kwenye shimo ambalo liliua ng'ombe, na niko na familia. Lile gari likawa linazama kwenye bwawa la matope mpaka nusu ya vioo, mpaka nikashuhudia. Nilikuwa najua naondoka pale pale.
Usiku mzima nililala hapo porini. Nikampigia yule mke nikiwa nimekasirika, nikamwambia ulilotaka limekuwa sasa. Mdomo tu, mdomo tu, mdomo tu. Yuko ahali yangu mmoja jana nimemkumbusha jambo kubwa, na Allah msaidie na Mungu ampe afya, semeni amin. Navyokuambieni hivi sasa nimekuja kishujaa, lakini wallahi ahali yangu huyu Waislamu juzi amegongwa na gari nusu limuue, nusu limuue gari hili, na iko nje ya nchi. Katika Shaabani hii kuna maneno aliyasema kidogo, nikamwambia usiseme, nishakuonya mara ngapi, usijiapize, na siku zenyewe hizi za hatari usiseme tafadhali. La ilaha illallah. Lile lile alosema limetokea juzi. Naelezwa habari kwanza, kanificha, haja naambia, nimeambiwa na mtu mwingine. Kisha nikamwambia kabla ya pole, nilisema sikusema maneno haya. Si tumeikalia dini chini ya Mungu, dini ya Mungu chini, tukasoma safhatan safhatan, tukaona mambo haya yamekatazwa haya. Ulimi ni silaha hii, usiutumie vibaya. Umeona umejiapiza. Hichi ndio kilichotokea. Sasa pole baada ya hapo, pole baada ya hapo. Hivi sasa wakati nakuja hivi muhadhara hapa, nimeona simu yake inapigwa, sikupokea, lakini wakati naingia kwa gari tumechelewa, alinipigia simu akasema hali yake imezidi kuwa mbaya, maki anavuja damu tu. Mdomo tu Waislamu, ni mdomo tu. Na darsa hii niliigusa kuanzia jana na leo mkaona niiseme darsa hii. Kwa hiyo Allah Allah, tuchunge ndimi zetu. Maapizo, tunafungwa tunakuwa maskini kwa sababu ya maapizo yale. Msione kwamba ni vitu vidogo vidogo. Tuseme maneno mazuri baina yetu na tuchunge maneno yetu. Inshallah, baada ya kusema hayo tukome hapa, tukome hapa. Kesho tutakuja inshallah pengine na maudhui nyingine.